Karibu katika Kidani, ikiwa ni makala maalum kabisa kwa ajili ya mwanamke na jamii inayomzunguka, tukiangalia changamoto, furaha, huzuni, mafanikio na kadhalika. Na leo nitamwangalia mwanamke aliyoko katika sekta isiyo rasmi, na maanisha mjasiriamali. Ikumbuke kwamba moja ya malengo ya Umoja wa Mataifa ni kuhakikisha kwamba mwanamke anakuwa sawa na mwanaume. Jina langu ni Sauda Hussein. Waswahili husema palipo na nia pana njia. Ni ukweli usiopingika kuwa wanawake hubeba umaskini mkubwa duniani, na hii ni kwa sababu takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya wanawake ni kubwa kuliko idadi ya wanaume. Athari za umaskini ni kubwa kwa wanawake na hivyo huwaacha wengi bila haki ya msingi kama vile upatikanaji wa maji safi, elimu, afya na maeneo mengine mengi muhimu. Ni wazi kwamba ukimwangalia mwanamke anachangia kwa kiasi kikubwa katika ukuaji wa kiuchumi. Kwa hivyo, kuwekeza zaidi katika uwezeshaji wa mwanamke kiuchumi ni kuweka mazingira ya moja kwa moja kuelekea kwenye usawa wa kijinsia, kuondoa umaskini na kukuza uchumi, iwe katika ujasiriamali au katika ajira rasmi au hata katika huduma za kujitolea na shughuli za nyumbani. Pamoja na hayo, mashirika ya kimataifa chini ya Umoja wa Mataifa UNWOMEN wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kusaidia kumnyanyua mwanamke. Kidani kinakutana na mkurugenzi wa idara ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi kutokea UNWOMEN. Mwaka jana shirika la Umoja wa Kimataifa lilikubaliana na nchi zote ambazo liko chini yake kupitisha malengo kadhaa ambayo yataleta maendeleo endelevu kwa kila mmoja wetu. Malengo hayo yalikuwa ni yapi?
Zilipitishwa malengo 17 ambaye ni hizi hapa. Na zinagusa upande zote za maisha, kutoka kwa elimu, kuna chakula, kuna umaskini, kuna kiuchumi, kuna kazi, kuna mazingira. Kwa ujumla ni malengo, yani upande zote za maisha. Muhimu sana ni hii ya namba 5 ambaye ni ya usawa ya kijinsia. Na hiyo haswa inaongelea kwamba tunahitaji kufika hizi malengo zote, tunahitaji wanawake na wanaume wawe sawa katika upande zote za maisha, kutoka nyumbani hadi kazini, kwenye siasa, biashara, kazi za serikali, yani kwa ujumla upande zote. Tunapoongelea elimu, tunaangalia elimu ya mtoto wa kiume pamoja na elimu ya mtoto wa kike. Sio kama tunasema wa kike tu aende shule, lakini wote wawili wanatakiwa waende shule, wanatakiwa wasome, na wasome sio elimu ya msingi tu, lakini waendelee wafike mpaka chuo.
Mwaka huu ambapo katika kusherehekea siku ya wanawake duniani tuliona kwamba usawa kati ya wanawake na wanaume ulisisitizwa, na ndipo ambapo lengo la 5 kwamba ifikapo mwaka 2030 tunahitajika kuwa kuna usawa kati ya wanawake na wanaume. Ukiangalia kiuhalisia ni kwamba yawezekana malengo yakawa yakachelewa kutimia. Ni vipi ambavyo nyinyi mmejipanga kwamba tutafikia malengo hayo ya usawa kati ya wanawake na wanaume ili hali mwanamke bado anakumbwa na umaskini mkubwa kuliko mwanaume?
Ni kweli wanawake wanakumbwa na umaskini zaidi na wanaume. Na sisi hizi malengo wamepanga kuzifikia mwaka 2030. Kwa hivyo kutoka leo tuna mwaka 15, miaka 15 kufikia hizi malengo zetu. Sisi kama shirika ya kimataifa wa usawa wa jinsia UNWOMEN tuko hapo Tanzania, na sisi sana sana sisi tunachangia kujenga uwezo wa serikali yetu hiyo ya Tanzania ili iweze kuwapatia huduma kila Mtanzania popote pale alipo, na wapate hiyo huduma kwa usawa, kwamba sio kama ukiwa Dar es Salaam tu upate hiyo huduma, lakini hata ukiwa Loliondo, ukiwa Mpanda, ukiwa popote pale unaweza kupata hiyo huduma. Kwa hivyo sisi tumejipanga kuwasaidia serikali kujenga uwezo wao. Pia tunasaidia kutoa msaada moja kwa moja kwa mashirika binafsi kupeleka msaada kwa wananchi Kwenye vijijini. Na hiyo inakuwa msaada wa aina tofauti, lakini pia sana sana ni mafunzo. Ni mafunzo ya biashara.
Ili hizo NGOs ziweze kuwasaidia hawa wanawake ama serikali kupeleka sera, mnamwangalia mwanamke aliye katika mazingira gani?
Malengo yetu haswa ni kuangalia yule mwanamke wa kawaida ambaye yuko sana sana yuko kijijini, hata akiwa mjini, lakini yupo kwenye hali ya chini ya uchumi.
Huko kijijini kuna ambao wanafanya shughuli zao, lakini wanaume wao pia hawataki wafanye hizo shughuli zao. Hizo NGOs ambazo nyinyi mnazisaidia, wanawasaidiaje hao wanawake?
Kwanza ni kuwaeleza wanaume wasiwanyanyase wanawake zao. Haki za wanawake ni haki za binadamu. Kwa hivyo sisi tunawaeleza wanaume, tunatoa mafunzo kupitia hizi shirika, lakini pia kupitia serikali, kupitia vyombo vya habari, kupitia vyombo vya elimu, lakini pia kupitia utafiti hapo Tanzania, lakini pia kimataifa, kwamba mwanamke akiwa anaweza kujitegemea kiuchumi yeye mwenyewe, tunaona kwamba yeye pia anapata fursa hapo kujitendea haki zake mwenyewe.
Kulingana na historia ni kwamba inaonyesha wazi kwamba mwanamke na mwanaume haiwezi kuwa sawa hata siku moja, kwa sababu mwanamke anajikuta ana play roles mbili, yani anafanya majukumu mawili kwa pamoja. Anafanya kazi za nyumbani na pia anafanya kibarua. Aidha inaweza ikawa cha kulipwa ama sio cha kulipwa. Kwa mfano, anaenda kazini asubuhi, lakini akirudi anahitaji ashughulikie vitu vya nyumbani, kupika, kufua, kufanyaje, na mwanaume hafanyi hivyo. Unadhani malengo haya hasa hiyo gender equality kufikia mwaka 2030 inaweza ikafikiwa kulingana na uhalisia wa maisha ilivyo?
Ndiyo, mi nafikiri inawezekana, na kuna nchi zingine ambaye ile tofauti kati ya mwanamke na mwanaume sio kubwa kama hapo Tanzania. Kwa sababu yani wewe kama mwanaume ukirudi kutoka kazini na mwanamke pia ameenda kazini, au mwanamke alikuwa nyumbani lakini alipokuwa nyumbani hajakaa hata dakika moja. Utaona amemaliza kupika, amemwangalia mtoto, amefua nguo, ameosha vyombo. Yaani kila mara kuna kitu ambaye anafanya. Sasa kufika hiyo malengo ya usawa, tunawaomba wanaume pia wachukue majukumu zao nyumbani. Mwanaume anaweza na anapaswa kumsaidia mwanamke. Kuna vitu ambaye yeye anaweza kufanya, labda kusaidia kuna hizi kazi za ndani, labda anaweza kusaidia kuosha vyombo au kuosha nguo au angalau kuangalia watoto ili mwenzako apate nafasi, fursa kidogo angalau kukaa. Kila mmoja anaweza kuamua mwenyewe kwamba atachangiaje na aongee na mwenzake kwamba sawa, hiyo wewe utanisaidia hapo, mimi nitafanya hivyo. Labda hajui kupika lakini anaweza kukata nyanya, anaweza kumenya viazi angalau. Yaani labda hawezi kufanya ile uungo lakini anaweza kuchangia hata hapo jikoni kidogo.
Kuna hii kampeni ya He for She. UNWOMEN mnaifanyaje ili kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na msaada kati ya mwanaume na mwanamke ili waweze kufikia hayo malengo mengine yote?
Tofauti na kuwaelimisha, hiyo campaign ni kwa ajili ya mwanamume, kila mwanamume yeye peke yake binafsi, kama yeye anaweza kusimama kusema mimi ni he for she, mimi ni mwanamume kwa ajili ya wanawake.
Pamoja na changamoto zinazomkabili Mtanzania hasa mwanamke, bado jitihada za serikali zinaonekana kuwa ni kubwa katika kuhakikisha kuwa ndoto za kila Mtanzania kuwa na maisha bora zinatimia. Hapa niko maeneo ya SIDO Vingunguti jijini Dar es Salaam, shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo. Kuna takriban ya viwanda 38 katika eneo hili.
Moja ya kazi zake ni kuhakikisha kwamba wanatoa mafunzo kwa wajasiriamali, lakini pia kuna mikopo. Kubwa zaidi ni kwamba wanapokea mawazo ama wazo la mtu na kulifanyia kazi, kulilea na kuliendeleza na hatimaye kumtafutia mtu huyo masoko. Mwitikio mkubwa katika eneo hili ni kwamba wanawake wamejitokeza kwa wingi, lengo tu ikiwa ni kufikia ile 50% kati yao wao na wanaume.
Ni kweli kwamba katika ujasiriamali ambao wenye mwitikio mkubwa ni wakina mama, labda kwa kuwa wana majukumu mengi ya familia, lakini kwa hapa kwetu tunapokea watu ambao ni Watanzania, hatuangalii jinsia, japokuwa ninakiri ya kwamba wanaokuja kupata mafunzo ya ujasiriamali na kufaidika na huduma za SIDO ni wanawake. Mheshimiwa Rais ametangaza kwamba anataka aigeuze hii nchi kuwa nchi ya viwanda. Kwa hiyo wanawake, ninawaomba hii fursa kila mmoja aisikie, ikae katika akili yake na aifanyie kazi, kwamba ulimwengu huu wa viwanda tunataka sio wenyewe wanawake tuutawale, si wanaume. Na naamini ya kwamba wanawake tunaweza pasipo kuwezeshwa, na si wanawake hatubagui kazi. Kwa hiyo ninaomba wanawake wakamate hii fursa, waje hapa SIDO wapate mafunzo ya kutosha. Baada ya kupata mafunzo, wapate na mkopo wa kuwawezesha kuanzisha na kuendeleza biashara zao.
Ni kwa namna gani SIDO inawasaidia hawa wazalishaji ama hawa wajasiriamali kupata masoko ya bidhaa wanazozalisha?
SIDO inajihusisha katika kuwatafutia wajasiriamali masoko. Maana mwanzo amekuja mjasiriamali, umekwisha mpa, amekuja na wazo lake, umemwezesha, mwisho wa siku amekuwa na ule uwezo wa kutengeneza bidhaa. Unaona eh? Kwa hiyo itakuwa ni jukumu la SIDO vile vile pia kuhakikisha kwamba lile wazo lake au ile ndoto ambayo alikuwa akiiwaza, mwisho wa siku inakuwa inajulikana kwa watu mbalimbali au kwa watumiaji. Kwa hiyo ni jukumu la SIDO kutafuta habari na kutafuta masoko kwa wajasiriamali. Na SIDO inatimiliza hii huduma ya habari na masoko kwa kuandaa majarida au machapisho mbalimbali yenye kuelezea shughuli mbalimbali za wajasiriamali, bidhaa ambazo wanatengeneza na kuyagawa kwa watu mbalimbali kwa lengo la uelewa, ili kusudi mwisho wa siku yule mtumiaji ama yule mlaji afahamu kwamba kitu hiki au bidhaa hii inapatikanika kwa mjasiriamali fulani. Na vile vile pia SIDO huwa inaandaa maonesho ya kanda katika mikoa, umeona, kwa lengo la kuwakutanisha mtumiaji na mjasiriamali.
Moja ya huduma ambazo mnazitoa hapa SIDO ni kuwapa mikopo watu au wajasiriamali. Masharti yakoje?
Ni kweli kwamba SIDO inatoa huduma za mikopo kwa wajasiriamali, lakini masharti ambayo SIDO inatoa kwa wajasiriamali ukilinganisha na taasisi nyingine ambazo wanatoa hayaendani kabisa kabisa. Sasa sisi tumejikita kwa wajasiriamali wale ambao hata katika taasisi nyingine za kifedha wameshindikana. Natoa tu mfano mmoja. Mtu wa kijijini leo akitaka kwenda kukopa katika financial institution fulani, ataambiwa kwamba apeleke labda hati ya nyumba au mali isiyohamishika. Kwa maana hiyo, kuna baadhi ya wajasiriamali ambao wanakosa fursa ya kupata pesa kutoka katika taasisi mbalimbali kutokana na kwamba wanakuwa hawana sifa za kutosha. Lakini sisi masharti yetu ni ya kawaida ambayo yanaangalia hali halisi ya uchumi wa Mtanzania. Unajua kwamba hapa katika nchi yetu si wote ambao wenye viwanja vilivyopimwa, sio wote ambao wenye nyumba. Kwa maana hiyo hawana zile dhamana za kushikika za kuwezesha wao kupata mkopo. Kwa masharti ambayo SIDO inatoa kwa wajasiriamali ni ya nafuu sana, ni yale ambayo yanamfaa hata yule ambaye hana mali au ambaye hana dhamana ya kuhamishika ukilinganisha na taasisi nyingine za fedha. Kwa hiyo masharti yapo ni ya kawaida ambayo yanabebeka kwa Mtanzania wa kawaida. Kwa mfano, tunapokea wajasiriamali ambao wanapata mikopo Kwa udhamini wa makochi, TV, vitu ambavyo huenda kaa labda vipo lakini kesho visiwepo. Lakini hao pia ni wetu, ni Watanzania, wanapaswa wanufaike na huduma hii ya SIDO. Kama tukiwaacha watakwenda wapi?
Kidani sasa kinakupa fursa kumwambia mwanamke aliyoko nyumbani, unamwambiaje kuhusiana swala zima la SIDO pamoja na kujiendeleza katika biashara?
Wakamate hii fursa, waifanyie kazi, waje hapa kwa wingi. Tutaendeleaje kwa kukaa katika mikeka na kupiga stori? Huku tunaangalia TV kila siku, tunasikiliza radio, tunasikiliza sera za Mheshimiwa Rais wetu. Huku tunakaa tunasikiliza, tunagonga na kucheka. Tuamke.
Eneo hili ni moja ya maeneo yaliyoko katika shirika la kuhudumia viwanda vidogo kwa maana ya SIDO hapa Vingunguti. Lakini katika eneo hili ni kwamba msimamizi na mkurugenzi na mwendeshaji wa eneo hili ni mwanamke. Hicho ndio ambacho Kidani kimeangalia zaidi. Watu huamini kwamba mwanamke hawezi kufanya kazi ambazo wanaume mara nyingi wamekuwa wakizifanya. Hiyo ni dhana potofu ambayo ilikuwepo kwa miaka ya nyuma. Lakini Jacqueline Baruti ameonekana kuwa ni mwanamke ambaye ameitoa dhana hiyo na sasa amesimama yeye kama yeye na kuhakikisha kwamba kazi hii anaifanya na kuisimamia na kuhakikisha kwamba inatoka vizuri.
Hii biashara nilianza kwa kupata wazo katika kazi niliyokuwa ninafanya wakati huo nikiwa nimeajiriwa kama miaka 19 iliyopita. So nikaona kwamba hiyo kazi nimeifanya, tuna deal na wateja nini, nikaona nimefikia mahali ambapo hata mimi ningeweza kufanya ile biashara iwapo ningeamua. Na kweli nikafanyia kazi ile wazo na nikafanikiwa. Nikafanikiwa kukopa mkopo benki na kununua mashine, na tangu hapo biashara ikaendelea. Kumekuwa na mawazo sana kwamba kuna kazi za wanaume, kazi za wanawake, ambapo mimi siamini. Naona kwamba kazi ni kazi tu, mwanamke mwanamume anaweza akaifanya. Ni umeielewa ile kazi, ukaamua kuifanya, ukajituma, ukaifanya kwa bidii, inawezekana kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa hata mama wengine wakiamua wana uwezo wa kuifanya.
Ni wazi kwamba katika kila biashara lazima kuwe na changamoto.
Changamoto zipo, kwa mfano ikifika wakati wa masika, mizigo ya mbao kuja kuingia mjini kutoka huko mashambani ambako miti inakatwa, huwa inakuwa ngumu kidogo, inayopelekea zile mbao kupanda bei. Alafu na demand imekuwa kubwa ya malighafi hiyo, kutokana na industry imekuwa sana, mahitaji ya milango, madirisha, bidhaa za mbao kwa ujumla yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo zile mbao zikifika kidogo tu, yani ukiwa umechelewa unajikuta upate mzigo. Hiyo ndio changamoto kubwa inayotukabili. Masoko yapo kwa kweli. Japo sasa hivi ndio biashara imekuwa ni ngumu kidogo kwenye hiki kipindi cha transition ya kujiweka sawa na awamu hii ya hapa kazi tu lakini masoko yapo. Ni kwamba tunajipanga tu kwenda na hiyo kasi.
Familia ni kiungo muhimu sana katika kufanikisha maendeleo ya mwanamke katika biashara yake ama katika shughuli zake nyingine zote. Ni kwa namna gani familia ya Jacqueline Baruti inamsaidia kufikia malengo yake?
Familia yangu inanisupport kwa kiasi kikubwa, nashukuru Mungu kwamba wanaelewa na kazi ngumu, ambapo wanajitahidi kila mmoja kwa upande wake kutonipa stress. Kila mmoja anawajibika kwenye nafasi yake ili mimi nisipate kuumiza kichwa tena juu yao. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwa uelewa wao namna hiyo. Na tuko pamoja kwenye kampuni, ni wakurugenzi pia. Kwa hiyo tuna share, wanajua kila kinachoendelea hapa, tunashirikiana kwa namna moja au nyingine.
Jitihada za jamii katika kumnyanyua mwanamke bado ni kubwa sana, lakini kuna usemi usemao adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe, na hapa Jacqueline Baruti anaeleza hali halisi.
Ni kweli unakuta kuna changamoto nyingi wa mama, unakuta mnakutana mahali kwenye biashara, kwenye nini. Sasa baada ya kusapotiana, Yaani kunakuwa na ule ubinafsi ambao unafanya mtu mwingine asipende kusupport. Lakini nafikiri ni kutokana na kwamba Watanzania hatujafikia level ambayo tukapita maisha magumu kiasi kwamba tukaona kwamba yani hakuna njia zaidi ya nini kuungana na kufanya kazi pamoja. Imetokea tenda hapa, wewe ni tunafanya kazi sasa hivi tuko industry moja, tuingie tuunganishe nguvu tufanye pamoja, tunamaliza kwa wakati. Baada ya hapo kila mtu anachukua cha kwake, maisha yanaendelea. Umeona wenzetu Kenya, Uganda, yani wako mbali katika hilo. Nilikutana na mama mmoja huko katika safari zangu, alikuwa tumeenda kwenye maonyesho. Kwa sasa tukapata changamoto kidogo, mimi na mama mwingine Mtanzania mwenzangu. Yaani kitu kidogo sana. Tulikuwa tuna zile stand zetu za biashara. Sasa akaja mteja na alilenga kuonana na yule mama Mtanzania mwenzangu ambaye alionana naye jana, pia kuna kitu alimwambia kesho basi nitakuja kama bado unacho. Sasa hivi mbona yuko busy, akawa amesogea kwangu. Mimi nikawa naongea naye na keep company to knowing that eventually atarudi kwa yule mama. Yule mama akaanza kukosa amani, akaona kwamba namchukulia mteja yake. Yani eventually yani ilikuwa mbaya, yani alikosa raha kupita kiasi. Nikamwambia dada, mbona unapata shida eh? Yaani mimi wala sikuwa na mpango wote, hiyo biashara unafanya ni tofauti na ya kwangu. Mimi nilitaka tu ku make sure mteja anaendelea kuwepo mpaka wewe umalize hicho unachokifanya uendelee naye. Sasa next alikuwepo mama wa Kikenya. Yaani akaona ile scenario. Akasema jamani, yani bila kubadilika hiyo mtapata shida. Sasa kwa mfano mimi nimetoka Kenya, hapa nawakilisha wamama wa Kenya wengi wengi wengi. Hizi bidhaa nimekusanya hapa sio za kwangu, ni za mama wengi wa Kenya ambao yani wasingeweza wote kuja na ni gharama, na hii biashara isingeleta faida kama wote, kila mtu angepanda ndege akaje. Sasa mimi nimechukua kwa niaba yao na kuja nafanya biashara, nikirudi kila mtu namgaia sehemu yake, maisha yanaendelea. Sasa kwa hiyo bila kushikamana mama, hatuwezi kufika popote. Yani seriously lazima tuungane, tuwe kitu kimoja, tupendane.
Upi mtazamo wa asilimia 50 kwa 50 kati ya wanawake na wanaume? Na je, hii inabadilisha majukumu ya mwanamke?
Ya, mi naamini kwamba itafikia hiyo 50-50 itafikiwa bila shaka, kwa sababu haya mambo ni mambo ambayo hayaingiliani. 50-50 katika hizi kwenye eneo la utendaji wa kazi, maofisini, wherever, serikalini, utakaa kama mama utawajibika pale. Lakini ukirudi nyumbani, yani lazima kurudi kwenye nafasi yako kama mama, kuangalia mambo ya nyumbani pia yote yanaenda sawa. Na kikubwa ukipata wanafamilia ambao ni supportive, yani naamini kabisa inakuwa rahisi tu. Ya, kwa sababu atakupunguzia ile majukumu, labda utakuwa na lazima urudi tena upike, udeki, sijui ufanyaje, unajua? Unarudi nyumbani tena unakuwa kama ni una overall unaangalia tu kwa ujumla kwamba mambo yako vizuri hivyo. Ukiweza kubalance hivyo, yani mambo yanakuwa smooth, sidhani kama kutakuwa na shida hata kidogo. Yeah.
Kulingana na historia, mwanamke bado anaendelea kubaki na majukumu mengi kuliko mwanaume, kufanya kazi za ofisini ama katika biashara zake na baadaye kufanya kazi za nyumbani. Je, hali hii itabadilika na kuweka usawa kati ya wanawake na wanaume?
Well, mi nadhani hiyo 50-50 haipunguzi hata kidogo majukumu ya mimi kama mwanamke. Nikiwa hapa kwa ofisini nitawajibika kama mtendaji mkuu, lakini nikirudi nyumbani narudi kwenye nafasi yangu kama mama, umeona, nasimamia majukumu yangu kama kawaida. Nikiweza kubalance hivyo mambo yaenda vizuri tu, so naamini hiyo 50-50 yani iko poa tu. Kwa upande wa wanawake naweza nikatoa ushauri tu kina mama kwamba tutoke huko majumbani, tujitume kwanza, ukae ufikirie, upate wazo, alafu ukalifanyie kazi lile wazo, kwamba usikae nyumbani ukafikiri sisi tunawajibika huku, labda ni zawadi tulipata toka kwa Mungu. Hapana, ni swala tu la uamuzi na kuona kujiamini, kuona kwamba tunaweza. Mimi naamini kabisa kila mwanamke ana uwezo wa kufanya kile ambacho anafikiri anaweza akakifanya. Kuna mambo mengi sana, ni kuja na wazo tu na kulifanyia kazi na kuingia kazini. Kwa hapa zaidi kutokana nafikiri na nature ya kazi. Napata wasichana na nafanya nao kazi kwenye finishing ya wanapiga msasa, wana spray varnish namna hiyo, na wanafanya vizuri tu.
Na kufikia hapa tumefikia mwisho.
Na hapa tumefikia mwisho wa makala ya Kidani. Kwa wewe mwanamke ambaye ni mjasiriamali mwenye nia ya dhati na malengo, unaweza kujitolea kwa ajili ya kuendeleza pato lako ili kufikia ile hatua ya 50 kwa 50 kati ya sisi na wanaume, inamaanisha kati ya sisi wanawake na wanaume. Shukrani za dhati kabisa kwa wale wote waliokamilisha makala hii. Mpaka siku nyingine, jina langu ni Sauda Hussein.